Naam, hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amelaani vikali matumizi ya risasi yaliyosababisha vifo vya watu wawili wakati wa maandamano yaliyofanywa jana katika mji wa Ishiara huko Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, kuhusu hali mbaya ya hospitali ya Ishiara Level 4. Katika taarifa yake, Gavana Mbarire alisema vitendo hivyo vya matumizi ya nguvu kupita kiasi, ikiwa ni pamoja na risasi za moto na dhidi ya waandamanaji wasio na silaha, havikubaliki. Gavana Mbarire ametoa wito wa uchunguzi wa haraka wa kina na vilevile ulio huru kuhusu tukio hilo ili kuhakikisha waliohusika wanawajibishwa kikamilifu kisheria. Wakati huo huo, alituma risala za rambirambi kwa familia zilizopata msiba.
Commander, whom we have been in communication with. These unfortunate events arose from public concerns regarding the status and service delivery at Ishiara Level 4 Hospital. In response to these concerns, the County Department of Health promptly convened consultative meetings on Tuesday, 7th April and Wednesday, 8th April at the facility. These engagements brought together hospital management, the facility board, and key stakeholders, culminating in the identification and immediate implementation of corrective measures. Among the actions undertaken were comprehensive and thorough cleaning of the facility over 2 consecutive days, immediate infrastructural interventions aligned with the 2025-26 financial year budget. A section of the public proceeded with the planned demonstrations, which regrettably culminated in the loss of lives and injuries. I strongly condemn the use of excessive force, including live ammunition against unarmed demonstrators.
Na shirika la kutetea haki za kibinadamu.